Kama nikijua unaniongopea, himaya yenu ya Mzengo itakuwa hatarini.
Huyu ni mnafiki sana, yuko hapa hapa. Huyu anakuja.
Na imani ya kutuma baba huja kunifuata mimi. Sasa kamwambie mimi siwezi kurudi katika ile himaya.
Malkia, nimeambiwa nisirudi bila wewe.
Mimi ndo mwenye maamuzi na wewe ndo mwenye kelele sana.
Hapo huyo hapo,
Huyo hapa si ndo ule mleta hapa?
Kaja mwenyewe huyo.
Sasa dawa yako inachemka.
Shaniponza.
Ah, naomba ondokeni. Ondokeni!
Malkia, babako anakuhitaji.
Ondoka!
Eh.
Hawa waliofungwa maeneo haya hawana kosa lolote. Mimi Kizinga wa Mzingani nawafungulia moja kwa moja. Nyinyi mulikuwa hamuna tatizo lolote. Sasa nimewafungulia ili mkamwambie mwanenu kuwa yule aliyowafungia hapa ni tamaa zimemponza. Lengo lake lilikuwa kuitawala himaya ya Mzengo. Sasa nendeni na mwanenu mwambieni mkufu wake ninao mimi, pindi atakapoutaka basi muje kuchukua wakati wowote.
Asante.
Sawa.
Ngoja tu nikwambie ukweli.
Ukweli gani huo?
Ndembo sio baba yako.
Nini?
Yeye kaamua kukulea tu.
Sasa wazazi wangu mimi wako wapi?
Wazazi wako wapo, hawajakufa.
Unaweza ukanipeleka sehemu alipo?
Na huwezi kuwaona mpaka na ule mkufu.
Sawa, unaweza kanisaidia mkufu wangu kuupata?
Toka mwanzo nilikuahidi.
Sasa moja timiza.
Usione nipo kimya, nipo mahangaikoni kutafuta mkufu.
Basi sawa.
Daksha,
Nyie akina nani? Mbona mmejua jina langu la kuzaliwa?
Stori yake ni ndefu. Sisi ni wazazi wako.
Wazazi wangu?
Ndiyo.
Niliupata ule mkufu, ila nahisi wakati nakuletea wewe ulinianguka.
Sawa, endelea kufuatilia mkufu, zawadi yako nono bado ipo. Kuwa makini.
Sawa, nakuhakikishia nitakuletea mkufu.
Sawa, kuwa makini, unaweza ukaenda.
Sawa.